Ni third hour na kama kawaida ikifika mida ya saa 2 huwa tunazama ndani ya bunge la maisha, na asubuhi ya leo tumepata kupata mgeni ambaye ni nadra kumpata, lakini leo amechukua muda wake na akasema atazama ndani ya studio za Radio Maisha tujadiliane mawili matatu, masuala yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na je, jawabu lipo wapi? Kwa hivyo hakikisha kwamba maoni yako ndani ya 22277 weka pale. Vile vile pia unaweza ukavuta waya ndani ya 0719 012700. Ndani ya studio asubuhi ya leo nitakuwa naye seneta wa Busia County Okiya Omtata. Tuko tunaongelea mengi, kwa hivyo tegea tegea sikio, tunazama ndani ya bunge la maisha.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Good morning sir.
Morning, morning.
Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.
Na bila kupoteza muda nataka tujadili mawili matatu, hususan yale ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa la Kenya. Na asubuhi ya leo bila kupoteza muda, Wakenya wameniambia nikuulize swali ambalo wanaomba uwafafanulie, ulieleza kivipi? Na kuna statement ambayo ulikuwa umerelease pale katika mtandao wa X, formerly Twitter, na ulikuwa unauliza jamani, ile statement ya swala lote la Albert Ojwang, was it murder? Was it coincidence? What really happened? Katika hii statement yako pale ulisema kwamba at 1:35 a.m. CCTV footage from Mbagathi Hospital aired confirmed Albert Ojwang was already dead. Yet DCI boss Mohammed Amin claimed he was in a police cell at the exact time. This isn't incompetence, it is premeditated murder.
Yeah, ni mauaji ambayo it's premeditated.
Yeah.
So the guy was murdered.
Ndio.
They were trying to rearrange the scene. Wanajaribu sasa kutuuzia uongo. Wanataka kudanganya ndio watuuzie uongo. Lakini kwa bahati mzuri kuna Wakenya ambao wamesimama imara. Kwanza ni madaktari pale Mbagathi na ambao wanahifadhi mitandao ya CCTV ambao hawakufuta hizo rekodi na wakaziachilia.
Ndio.
Na sasa tumepata ukweli ya kwamba ndugu yetu alifika kule kama ameshauawa. Na mambo ya kusema alikuwa anapelekwa hospitali sio hivyo. Walikuwa wanataka daktari wawasaidie kuficha ukweli, lakini madaktari wakakataa na ukaona wakarudi na maiti yao.
Ndio. Ndio.
Na sasa kwa bahati mbaya kwa askari wakati huu wana maiti ambayo hawawezi wakaidanganyia makosa, kwa sababu mara nyingi unaona wameua mtu anayesema tumempata na hizi bunduki, tumempata na hizi sijui ni silaha gani, alikuwa anapanga jama hili ama lile. Lakini hii wao wenyewe walifanya hichi kitendo, wakamtoa kule nyumbani kwake, wakamleta mpaka Nairobi na wakamtendea unyama kwa makosa ambayo kulingana na vile wamesema wenyewe sio makosa ambayo inafaa polisi kuhusika.
Ndio. Ndio.
Makosa ya criminal libel iliharamishwa hapa katika Jamhuri ya Kenya na Justice Mumbi Ngugi huko nyuma karibu miaka 10 karibu sasa imeshaharamishwa.
Ndio.
Na kama mtu amekutusi ama amesema mambo ya uongo juu yako, sio jambo la kupeleka kwa polisi, ni jambo la kupeleka kwa wakili akamdai malipo ama umpeleke mahakamani. Hiyo ni civil dispute, sio criminal.
Ndio.
So kulingana na vile wameichukulia hiyo, wakaanza kuingilia mambo ya kibinafsi.
Ndio.
Ile yenye ilikuwa mambo yenye wangechunguza pale ilikuwa ile mambo Ojwang anasemekana alisema, kwa sababu mpaka sasa hatujaona ule mtandao ile maandishi yenyewe kwa sababu wameaficha.
Hiyo statement ambayo aliandika.
Lakini kama ni ukweli alisema kwamba wao kuna ufisadi pale, hiyo ndio wangeenda kuchunguza.
Kweli.
Wangesema wangechukua nani kama mashahidi, wampatie usalama na wapatie ukweli vile ni nini anajua kuhusu huyu mtu ambaye anasemekana anaibia polisi, ili wakabiliane na mhalifu hapo mwenye alikuwa angeshtakiwa ni Bwana Lagat, sio yule mwenye alikuwa anatoa ushahidi kusema kwamba ama anapiga firimbi kusema kwamba kuna neno hapa ambalo linatakana liangaliwe.
Ndio.
So hapo polisi walienda kuzima ushahidi na wakamuua shahidi mkuu ili hiyo story ipotee. Na umeona watu wamesimama pamoja kwa sababu pamoja watu hawa command ya polisi mara mingi wote ni wanamjia ambao wanatumia pesa za polisi vibaya.
Ndio.
Hata sasa hivi kwenye seneti niko na hoja ambayo nimepeleka kule, kuna wale askari wanaumia kazini.
Yeah.
Karibu watu 400 wameumia kazini, pesa zao zimelipwa, lakini zimepotelea kwa mifuko ya wakubwa, hazijafikia wale wadogo.
Ndio.
So nimepeleka hoja kwenye Senate nikitaka kuhakikisha kwamba hao wadogo wanalipwa pesa zao. Na kila rekodi iko, kila kitu kiko, pesa ililipwa, lakini haikufikia mwenye anatakana alipwe hiyo fedha.
Alright.
So hapo ndio tuko.
Bwana Okiya Omtatah, maswali ibuka, Wakenya wanauliza labda kwa upande wa kisheria. Wanauliza kwa nini ilikuwa ni Albert atolewe all the way from Homa Bay aletwe Nairobi, ilhali kosa lililofanyika lilifanyika katika kaunti ya Homa Bay. Je, sheria inaruhusu utolewe katika kaunti moja hadi nyingine, ama kule kulikofanyika maovu ndipo ripoti inafaa kuwa inaandikiwa ama mashtaka yanafunguliwa huko?
Kulingana na mahakama, kuna amri ya mahakama inasema kwamba kila mahakama iko na eneo ambalo inatawala.
Ndio. Alright.
Ukitenda kama mimi sasa nikitenda jambo Busia, ama kwa mfano nilikuwa sasa niko na kesi tunazozana na gavana wangu wa Busia, Mheshimiwa Otuoma, nikitaka kwamba anipatie ile makaratasi aliyotumia kutekeleza bajeti ya mwaka ile miaka amekuwa kwenye mamlaka, ili mimi pia nikague kazi yake.
Ndio. Ndio.
Alikataa kunipa. So hiyo kesi singeileta Nairobi.
Alright.
Nilishtaki Busia, lakini kwa sababu kulitokana na mafurugu kule, kulikuwa na vijana wa kuleta furugu walipewa pesa wakaanza kunishambulia pale kotini.
Ndio.
Ikabidi yule hakimu wa Busia atume hiyo file kwa Chief Justice.
Alright.
Akimwambia file sasa ni hii kesi iko kwa mahakama yangu, kwa mahakama yangu, na mimi ndio mwenye nasimamia eneo hili, lakini kulingana na vile mambo inaenda sioni usalama hapa. Ndio Chief Justice akaamua hiyo kesi itolewe Busia ipelekwe Vihiga.
Alright.
Sasa hii inasikizwa Vihiga.
Ndio.
So naona vile amri inafanya.
Alright.
So mahakama ambayo inatakana ishughulikie hii kesi, kama ilikuwa apelekwe kwenye mahakama, ilikuwa ile mahakama kwenye alipatikana.
Kweli.
Lakini kuletwa Nairobi inamaanisha kwamba haikuwa mambo ya kutumika kupitisha kwenye mahakama. Walikuwa na solution ya suluhu yao wenyewe.
Alright.
Walikuwa wanataka kukabiliana nayo kinyumbani, au kutoka hapo wanataka kufuatana nayo kulingana na sheria na desturi za Kenya.
Na sheria. Ndio.
Yeah.
Vile vile kuna Wakenya ambao wanahisi ya kwamba Bwana Lagat hafai kuwa ofisini kufikia sasa, ndio maana yaliibua yale maandamano ambayo tuliona last week on Thursday, kupitia kwa sheria ambazo zinasimamia masuala yote ya polisi na pia kupitia katiba yetu ya Kenya. Baada ya haya mambo ambayo yamefanyika, je, ni mkondo gani ama ni hatua gani ambayo Bwana Lagat anafaa kuchukua kuhakikisha kwamba uchunguzi huu umeendelea kisawa?
Ukiangalia mambo ambayo yameendelea, kwanza vile alitajwa na ndio mkubwa hiyo kikosi.
Ndio.
Kabla hata hajatajwa na hii maneno imetokea, inamaanisha ameshindwa kudhibiti kikosi kulingana na sheria. Maafa imetokea kwenye cell, mtu ameuawa, CCTV zimefutwa, nini imefanyika.
Ndio.
Kwa hilo peke yake, hata kama sio ndio alikuwa anahusika. Hilo peke yake, kama angekuwa tu mtu ambaye ni mwenye maadili mazuri, angekuwa ameamua kwamba sifai, hii kazi imenishinda, angeachana nayo.
Ndio.
La pili, kwa vile yeye ndiye alikuwa mlalamishi na ametajwa vile ametajwa, hawezi kuendelea kuwa komanda wa hicho kikosi. Angesimama kando, wachunguze, akipatikana hana hatia arudi kazini.
Alright.
Kama ana hatia, mkondo wa sheria kabiliana naye, mkondo wa sheria.
Ndio.
Lakini kwa vile mambo yako sasa, ni vigumu sana kuelewa ni kwa nini hajatoka.
Alright.
Na pia kulingana na uongo ambao umejitokeza, Bwana Kanja pia anatakana awe ameenda nyumbani. Bwana Amina anatakana awe ameenda nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu amedanganya jamhuri, na wamedanganya jamhuri kwa wapi? Kwenye bunge la kitaifa la seneti.
Ndio.
Kwenye bunge la seneti wamedanganya taifa. Kama amesha hapa, mmoja ameapa na Biblia, mwingine ameapa na Koran. Ukisema watasema ukweli na wanaendelea kusema uongo. Kwa hivyo ni watu ambao hawana maadili mema, hawafai kuwa ofisini.
Ndio.
Na hiyo inamaanisha kwamba hii command ya polisi yetu ya Kenya ni kwamba ni kama ni gushi, na ni lazima tutoe hii kwekwe, tuondoe kwekwe kwenye polisi ili polisi endelee kufanya kazi yake vizuri. Hayo command natakana ivunjiliwe mbali, tuweze kupata command, police command mpya. Na jambo lingine, ukiangalia hao watu wa IPOA walitoa statement ya kwamba hawezi wakamguza Bwana Kanja mpaka uchunguzi wao uelekeze huko.
Mtu ameshatajwa ndiye alikuwa mlalamishi.
Ndio.
Kufika saa hii ilikuwa inatakana Kanja amesha record statement yake. Unajua kile wanafanya saa hii ni kumpatia nafasi asikize vile watu wanasema kwenye mitandao, asikize nini inaendelea kwenye vyombo vya habari, asome magazeti au aangalie TV, asikize radio, arudi asikie ni nini mhenye gani unaendelea, mshenye gani unaendelea hapa na pale, alafu aweze kutengeneza story yake kufunika iweze story yake iweze kuambatana na hayo mambo yote.
Ndio.
So kumpea nafasi ya kusema kwamba tutaendelea kuchunguza bila kuchukua statement yake kwangu ni kitu ambacho hakikubaliki. Hata kama hajaondoka sasa angekuwa ameshaandikisha statement, na hiyo statement ndio ingetumika kama marking scheme baadaye. Lakini naomba huyu mtu tutamwendea tukipata nini ushahidi umeelekeza kwake. Sasa atakuwa ameshaelewa kila kitu kinaendelea na ameshapanga meza yake. Sasa ukija kule utapata ameshafanya, amesha revise script, amesha ako step ahead.
He's one step ahead.
So atawapea tu script yote.
Yeah.
Hata mimi ukinipa nafasi kama hiyo, sintajiandaa. Nitajipanga. Ukija kwangu utapata nimejipanga na nitakupanga.
Utajipanga, ndio. Senator, ukiangalia haya yote ambayo yanayofanyika, je, kwa maoni yako unaona ya kwamba our National Police Service na vyombo vyetu vya usalama, are they independent? Maanake wengi watasema ya kwamba they feel ya kwamba bwana Eliud Lagat ni kama kuna vile analindwa kimpango fulani. Je, is the police force analindwa?
Sio hata kimpango analindwa na umeona rais kwa sasa kulingana na hii uongo ambayo imejitokeza na kila kitu, angekuwa amechukua hatua.
Ndio. Ndio.
Hatua kama mkuu wa jamhuri kusema kwamba sheria ya Kenya itatawala, na angeenda kule kuna ile sheria ya kusema Commission of Inquiry Act, angetumia hiyo sheria aseme nyinyi polisi umeshindwa, hii hapo mnacheza hapa, napatia hii uchunguzi na irudisha kwa mahakama, na tafuta jaji fulani atasimamia tume fulani wachunguze hii maneno na watakuwa na vitu fulani, na wakishamaliza walete hii.
Ndio.
Watu wengine wataona ni kwamba ni itachukua muda kidogo kwenda njia hiyo, lakini tujue kwamba hii kesi yote itaishia mahakamani, na mahakamani lazima utoe ushahidi ambao unalingana na sheria ndio mtu aweze kukabiliwa na makosa, kuadhibiwa.
Ndio. Ndio. All right.
Umeona juzi wale wahalifu ambao walikuwa wameshtakiwa kwa hii mambo ya terrorism wamewachiliwa na mahakama kuu, wakisema uchunguzi ulikuwa hafifu.
Yeah. Hafifu, ndio. Kuna ushahidi wa kutosha.
Yeah. So kama tufanye uchunguzi vizuri, tunaweza tukakimbia tukapeleka watu mahakamani tukafanya nini, lakini baadaye wakaachiliwa na hiyo kesi ikakunywa maji.
Ndio.
Lakini ni kesi moja ambayo iko ni kesi moja ambayo inaweza kutusaidia kumalizana na hii kwekwe kwenye polisi.
Yeah.
Na imeshika wale wakubwa wa polisi ambao wanatumia wadogo wao vibaya. Na hii tukiwacha hii iende, inamaanisha kwamba polisi ya Kenya hatutaiweza tena.
Ndio.
Yeah.
Ukiangalia je upande wa pili, kama hivi majuzi tulikuwa tunasikia statement ya yule afisa Talam pale akisema ya kwamba yeye ni lawama anawekewa. Je, unadhani ya kwamba vyombo vyetu vya usalama pamoja na mapolisi wanatumika kwa njia ambayo haipaswi kufikia wakati tunamwona statement kama hiyo inatolewa? Je, tunatumia vyombo vyetu vya usalama kwa njia ambayo haipaswi?
Sidhani anasema ukweli kwa sababu yeye ndio komanda pale.
Yeah. Ndio.
Angekuwa ameshasema mapema kwamba huyu mtu alitolewa hapa kama amekufa.
Ndio.
Jambo la kusema mtu alitolewa akapelekwa hospitali, yeye alikuwa anataka kuporoja kwamba mtu alikuja akiwa hali mahututi tukampeleka hospitali nini nini.
Ndio.
Yeye pia amehusika kufunika. Na sasa ni kwamba wenye nguvu ndio wanajitetea, sasa wanakanyaga wadogo wao. Na yeye pia sasa ni mdogo, atakuja atapita akanyagwe.
Ndio.
Kama angesema ukweli kutoka mwanzo angekuwa na shida sahi.
Kutoka mwanzo. Ndio.
Lakini bado pia kuna nafasi ya kusema ukweli.
Ndio.
Ajitokeza aseme huko nyuma nilikuwa nimeogopa na nikasema vile nilikuwa nimeambiwa, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa hivi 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 na hivi. Kwa sababu ilikuwa na ile CCTV ambayo ilitoka Mbagathi, inamweka pia kwenye shida, kwa sababu yeye mwenyewe kwa kinywa chake alitamka nini?
Ndio.
Alisema mtu alikuja hapa kama kwa hali mahututi.
Mautauti, ndio.
Yeah.
Yeah.
Lakini unaona mtu amepelekwa kutoka kwa kituo chake na askari wake na magari zake, imepelekwa Mbagathi, na huyu mtu alikuwa tayari amekufa akifika kule.
Na lazima iwe kwa idhini yake, maana vyombo vyake vya hapo station ndio vilitumika.
Yeah. Yeah. Alafu CCTV ya pale ilifutwa na nani?
Hilo ndo swali ndio nilikuwa nataka nirudi pale bwana Senator Okiya Omtatah. Na tu umekuwa pale Central Police, maana yake tumeona kidogo vuta ni kuvute, umefungwa mara moja mbili tatu pale.
Nimefungwa mara 29.
Mara 20.
A record breaking 26 time.
29.
29. Kwa hivyo kuna maana ya kwamba labda unaweza kuwa na picture, taswira ya pale police station. Je, kuna kuaga na scenarios whereby mfungwa anapelekwa katika isolation, na it is under what circumstance ndio mtu apelekwe katika isolation kupitia statement ya pale police station?
Jambo la kwanza, Central huwa inashika both wanawake na wanaume na wanawekwa kwa cell tofauti.
Ndio.
Na kila mara kuweka mtu, ukiona mtu amewekwa kwa cell peke yake, labda ni mgonjwa ama anafuruga wengine, lakini kawaida ni wafungwa kuwekwa pamoja kwa cell moja.
Ndio. Alright. Ndio.
Na mtu akiwekwa kwa seli ya kibinafsi huwa pia anawekwa under 24 hour watch.
Yeah.
Sababu ya kuweka watu pamoja ni kwamba mtu asije akafanya kitu akajiumiza ama nini.
Akajiumiza, ndio.
Yeah. Unajua unaweza kujua pia tu kwa kiuko jiuma tu mizizi.
Ukajikata wrist hizo. Yeah.
Yeah, hizi unaweza kujikata na meno na ukableed ukakufa kama uko peke yako. So mtu akiweka peke yake lazima kuna pia desturi za kumwangalia.
Alright.
Yeah, so hizi vitu wanasema zote ni uongo.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama Albert angekuwa yuko kwa isolation, kungekuwa na surveillance ama kungekuwa na mtu ambaye anamwangalia.
Yeah. Na mimi unajua hii mambo ya isolation ya hiyo ni wanaikiuka ni ya kutumia kuumiza watu. Kama mimi ile juzi waliponishika ile December, tukiandamana mambo ya abduction, nilikuja nikapelekwa kwa cell kule Gigiri, nikawekwa pamoja na wengine.
Ndio. Ndio.
Usiku wakanitoa, wakanileta Kamkunji, wakaniweka kwenye cell mimi peke yangu. Nikakaa hapo. Asubuhi nilipotolewa kupelekwa kwenye mahakama, askari mmoja wa kike akaja akaniambia, ndugu wangu, ukitoka kotini
Ndio.
usiende nyumbani, enda hospitali, kwa sababu hii cell kuna vile wameifanyia ukarabati, wameweka pale ile fungus, wamespray kabla uwekwe hapa, kuliwekwa ile fungus, na wenyewe ndio walikuwa wameplant kwa hiyo cell.
Okay. Wao ndo wanaiplant wenyewe. Okay.
Na hiyo kitu imeniumiza sana mpaka sasa hivi bado niko na majeraha kwa mwili. Mwili ni kama baadaye mwili ikawa ni kama niko na ninachomeka.
Okay.
Na nikakaa hospitali siku 3 nikitibiwa na bado niko kwenye matibabu sasa hii.
Kwa hivyo hiyo isolation akikuweka pale, ukitoka lazima utoke na madhara fulani.
Hii yangu ilikuwa ni mara ya kwanza nilikuwa nimewekwa isolation, kwa hiyo siku zote nimeshikwa. Hii ndio mara ya kwanza nimewekwa isolation.
Okay. Bwana Okiya Omtatah, labda kusonga mbele, manake kama mara 29 umekuwa ndani ya seli, je, inafika wakati labda kama seneta unakuwa na wasiwasi ya kwamba maybe this might be the 30th time naingia tena?
Sijali kuingia sababu lazima tu hii Kenya yetu itawaliwe na sheria. Na cell nimeshikwa Nairobi, nimeshikwa Mombasa, nimeshikwa Bungoma na nimeshikwa Nakuru. Na desturi ya polisi ni moja. Ukipelekwa kwenye cell, na hata mara mingi nilikuwa ninaambia watu, wewe ukishikwa usiwe na wasiwasi, polisi si adui wako, wewe nenda relax, ukipeleka mahakamani jitetee.
Ndio. Relax.
Ukienda cell relax. Lakini sasa naona ni kama cell zimebadilika sasa, ni pale ya kuuawa. Yeah, so nitakuwa na wasiwasi mtu akipelekwa kwenye cell ama kuwekewa magonjwa yenye haelewi.
Ndio.
So kiangalia mwili yangu yote imechubuka kwa sababu ya hiyo isolation. Lakini ni lazima kama sisi wananchi wa Kenya tusimame imara.
Right.
Na jana ulisikia vile rais aliboboka huko nini akisema kwamba yeye hawezi kuacha mamlaka.
Kupeana mamlaka kwa watu ambao hawana ajenda.
Na mimi namwambia yeye mamlaka atanikabidhi mimi.
Bwana Okiya Omtatah, rais anasema ya kwamba yeye yuko mamlakani, kazi anaamini anaifanya, na anasema ya kwamba kama ajenda ya wapinzani wake ni kwamba ni kumbandua, just that, then he's not willing to give that power to you.
Kwani yeye ni nani?
Unaamini Rais William Ruto atakaa one term?
Hiyo nadhani itaamuliwa na kura. Muhimu ni kwamba akishindwa kura lazima ang'atuke.
Ndio.
Cha kusema hata ang'atuka kwa sababu ana mwingine hafai kutawala ama yeye ndio anaamua nani atatawala. Hapana, ni mwananchi wa kawaida ndiye ataamua.
Ukiona rais anaongea na confidence kama ile, kama seneta ambaye una mipango ya kuingia katika kile kiti, what runs in your head?
Hiyo ni ujinga tu, upumbavu anafanya, kwa sababu mimi sioni kitu cha maana hapo. Kura tutamshinda na tutamtoa na atanikabidhi hiyo mamlaka. Na akikataa nitakabidhiliwa na hakimu.
2020. Ndio.
Hata hakukabidhi, unajua kukabidhi hiyo mamlaka ni ceremonial.
Yeah.
Mwenye anapatiana mamlaka amri serikali ni kwamba ule mwenye anakulisha kiapo ndio anakupa hiyo mamlaka.
Ndio.
Na mwenye anakulisha kiapo ni hakimu mkuu.
Alright.
So yeye hana mamlaka, yeye tamu yake ikiisha imeisha. Unless ashinde kura.
Ndio.
Na akishinda kura ataendelea kutawala, hakuna mwenye atakataa. Lakini akishindwa kura lazima ang'atuke.
Ndio. Okiya Omtatah, 2027 na mipango yako ya kupigania kiti cha urais, jopo la IEBC ambalo limeteuliwa, uko na imani na?
Sina imani naye hata kidogo, lakini kitu muhimu ni kwamba na imani na wananchi ya kwamba raundi hii IEBC itafanya kazi wananchi wanataka.
Ndio. Kwa nini hauna imani?
Unajua, unaona
Kwa nini hauna imani?
watu wamechanuka.
Ni jopo independent ile ambalo isn't it not independent?
Watu wamechanuka. Eh? Hawana independent yoyote. Hayo watu wamechaguliwa na vile wamechaguliwa. Na ndio maana Ruto anaongea vile anaongea, nafikiria atapewa hiki kiti na IEBC.
Ndio.
Hatapewa kiti na IEBC. Pale wananchi wamefika, IEBC itabidi ifanye kazi vile kulingana na sheria. Na kama ni kura ya rais, tutaipiga kulingana na katiba.
Ndio.
Katiba inasema kura ya rais inaishia kwenye constituency. Mambo ya Bomas tutaipiga marufuku.
Alright.
Hakuna kura itahesabiwa Bomas.
Ndio.
Tutahesabu kule kwa constituency, tutakuwa na certificate 290 na tutapiga hesabu kama kuna mtu ameshinda atatangazwa.
Ndio. Ndio.
Kama hakuna mwenye ameshinda namba 1 na namba 2 watarudia kura.
Alright.
So kusema kwamba atatumia IEBC vile anataka hata faulu. Pia polling stations, kwa ile kura ilipigwa juu last time, kuna polling stations nyingi zilikuwa ni gushi. Round hii lazima polling station ichapishwe na GPS coordinates.
Okay.
Mambo kuchapisha majina peke yake, hiyo haitafanya kazi.
Hiyo mmekataa.
Na hiyo ndio kazi tuko nayo saa hii ya kuhakikisha kwamba tunaelimisha wananchi kwa kila ward wasimame imara, wahakikishe kwamba kura yao inafanya kazi, inahesabika.
Ndio. Na inahesabika. Senator, ukiangalia pale taifa la Kenya, serikali ya Kenya inahusishwa na RSF, ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba inawasaidia katika masuala yote ya kuwasaidia.
Sio uwezekano, inafanyika kwa sababu nakumbuka nilipoleta hiyo hoja kwenye bunge ya kusema ni vipi, unajua RS ni wale walikuwa wanaitwa Janjaweed.
Ndio. Ndio.
Na Janjaweed ni wale ambao walikuwa wanaangamiza Waafrika, ni Waarabu, watu wa Kiarabu ambao walikuwa wanaua Waafrika kule Sudan.
Ndio.
Na waliua Waafrika wengi sana, watu wa ngozi nyeusi. Na ndio siku hizo wanajiita RSF. Na nikajiuliza watu wa RSF wanapatikanaje Nairobi?
Ndio.
Hoja yangu ilifurugwa kwenye seneti kupitia upande wa serikali
Ndio.
ikiongozwa na hata watu wanaitwa siku hizi hata watu wa broad based. Wenye walianza hiyo kwanza walikuwa watu wa broad based, walianza kuvuruga hii, watu wa broad based walianza kuvuruga hii kwa sababu nileta hoka tayari kutoka kitambo kusema ni vipi Kenya inahusika kwa hii vita na inasaidia hao watu wa Janjaweed.
Kwa hivyo hii hoja ilikuwa imeileta tayari kutoka kitambo, wakaipinga. Ndio.
Hao watu wa broad based upande wa ODM ndio walianza hii porojo ya kusaidia Ruto na wakaleta furugu kwenye bunge mpaka hoja ikapotea.
Ndio.
Lakini nina sahi najiandaa pia, nimepata nakala kadhaa ambazo nitaenda kuweka kwenye bunge la seneti kuonyesha vile Kenya inahusika kupatia hao watu silaha.
Ndio.
Na hao watu ni watu ambao wanaua Waafrika kule Sudan.
RSF hiyo.
Sudan ni nchi ambayo kawaida imetusaidia sana, inanunua chai yetu, tumekuwa na uhusiano mzuri kuanzia zamani.
Wamekataa sasa hiyo, wamesitisha hiyo.
Wamefunga chai yetu, haingii nini, haifanyi nini, na kwa hivyo tutabidi tuone vile tutakabiliana na hili jambo kisheria, na pia tuweze kujua rais ana mamlaka ya kufanya vile anataka ama atafuata sheria.
Yeah. Ndio. Ndio. Vile vile tunapofunga funga kidogo nitauliza swali moja. Umetaja taifa la Kiarabu pale na katika gazeti pale kwa linaonyesha uhusiano baina ya RSF, UAE na Kenya. Wakakuwa wanasema kwamba it is not by coincidence ya kwamba baada ya Kenya kudeliver zile weapons katika taifa la Sudan through hiyo shipment ikafikia RSF, tulipata mkopo wa 1.5 billion kutoka UAE. So sisi kama taifa, how is it of benefit to us?
Hiyo mkopo ulienda wapi?
Hilo ndo swali ambalo tunauliza.
Ilikuwa kwa bajeti gani tukasema tunahitaji mkopo aina hiyo?
So ni mkopo ama ni malipo haya?
Hiyo ni pesa Ruto amelipwa, sio mkopo. Hakuna pesa imeingia Kenya aina hiyo. Hiyo ni deni wametupatia.
Ndio.
Ruto amekula hiyo pesa, alafu anatupea deni tuhangaike kulipa deni ambayo haijatufaidi. Kwa sababu kwenye bajeti yetu ya 2023 2024 hakuna deni kama hilo limetangazwa kutoka UAE.
Ndio.
Miradi gani inaenda kufanya? Hiyo ni pesa ambayo imetuletea deni gushi, ambayo watu wanaenda wanachukua pesa wanazificha huko, alafu wanaleta deni hapa, wananchi wa Kenya wahangaike kulipa.
It is not accounted for.
Ndio maana ukikumbuka hivi juzi nimepeleka kesi kotini nikimshtaki Bwana Uhuru Kenyatta ya kwamba aliiba shilingi trilioni 4.7 kwa utawala wake na zimefichwa ng'ambo.
Ndio. Ndio.
Nataka hizo pesa zirudi hapa na nataka awajibike. Nimempeleka kotini Bwana Ruto kulingana na hiyo kesi yake ilikuwa kufika 30th November last year 2024.
Ndio.
Alikuwa naye pia kwenye utawala wake ameiba shilingi trilioni 2.3 zimefichwa ng'ambo, na deni ndio imekuja hapa. Hizo shilingi trilioni 7 nataka wanaume wawili wawajibike, wazilipe zirudi hapa Kenya, Wakenya waache kulipa ushuru. Hatutacheka na hao watu tena.
Kwa hivyo
Ukiangalia, ukienda popote, kuna siku nimeenda huko Laikipia mara yangu ya kwanza, nikienda matanga huko kwa senator huko alipoteza babake.
Ndio.
Unaona umaskini wa ajabu. Wakenya hawafai kuishi hivyo. Ukienda kila mahali Kenya hii, umaskini wa ajabu. Tumeenda Kilifi kwa matanga ya gavana, baba gavana Kingi, umaskini wa ajabu.
Ndio.
Ukienda Busia, umaskini wa ajabu. Ukienda Bondo, ukienda wapi Kenya mzima, hapa Kiambu, umaskini wa ajabu. Watu hatuwezi kuishi namna hiyo, na watu wawili watatu wanne wanashirikiana, wanaiba pesa kupeleka nje kupitia madeni, alafu wanatuletea umaskini hapa. Sasa hii ushuru wetu tukilipa kila shilingi, kwa kila shilingi 100, shilingi 82 inapelekwa nje kulipa madeni.
Ndio. Kulipa madeni.
Na hiyo madeni wingi wao ni madeni ambayo haijakuja hapa.
Ndio.
Ukienda kupiga hesabu yale madeni halali ambayo tumekopa halali, unakuta kwamba tumeilipa yote na tena tumelipa zaidi kwa shilingi trilioni 2.
Yaani deni tumelipa na tena tumelipia juu tena.
Yote kwa tumelipa zaidi na trilioni 2. Alafu bado tunadaiwa trilioni 13.
Sasa Okiya Omtatah, hii hela inaenda vipi?
Haikubalikani. Watu lazima waende jela, kuanzia na Uhuru, kuanzia na Ruto, waende jela. Hawawezi kutawala nchi namna hiyo.
Senator, ukiniambia kwamba tumelipa deni na tumelipa paka riba juu ya trilioni 2, hii hela iko accounted for ama inaingia kwa mifuko ya nani jamani?
Yeah.
Na tunamlipa nani huyo?
Hii mifuko ya mwenye anasimamia serikali ni nani?
Ni rais?
Rais ndiye anataka tuelezee hii pesa iliingia kwa mfuko wa nani. Na hiyo pesa ukiangalia kwenye uchumi haikuingia kwenye uchumi.
Ndio.
Ni deni ambayo ndio walileta hapa. Pesa wanakopa, wanaificha ng'ambo, wanaleta deni wanaingiza kwenye vitabu za serikali.
Ndio.
Na tunabaki na hiyo shida. Sasa tunadaiwa trilioni 13 ile hali tumelipa deni letu kwa zaidi ya trilioni 2. No, tunadaiwa trilioni 11.
Na 11 trillion, yeah.
Yeah, ni trilioni 10.7.
Ndio.
Trilioni 10.7 ndio deni.
Hilo ndo deni hilo. Ndio.
Lakini tumelipa zaidi, hilo deni tumelipa zaidi ya karibu na zaidi ya trilioni 2, inakaribia trilioni 3.
Ndio. Alright.
So ukiweka hiyo pamoja unapata pesa yote ambayo inadaiwa Wakenya wamepoteza ni shilingi trilioni 13 kwa utawala kwa miaka 12 ambayo ilikuwa chini ya Uhuru na Ruto.
Ndio.
Hii miaka 10 Uhuru na miaka 2 kufikia November last year ya Ruto.
Yeah.
Hiyo pesa lazima tutailipa. Ndio tumeenda mahakamani, Attorney General akakuja kwamba hiyo kesi itupiliwe mbali, lakini kwa bahati mzuri ni Central Bank ikasema hapana, ikasema kesi ya Omtatah imetoa mambo mazito ambayo inaelegea kutawala wa Kenya na pesa ya umma, lazima isikizwe na isikizwe na benchi kubwa ya majaji.
Ndio.
So nimeungwa mkono na Central Bank.
Okay.
So mambo ya Attorney General naona itakunywa maji. So mimi kwa upande wangu nitaifuatilia mpaka mwisho, na lazima hao vijana wanaume wawili watuambie hata hii pesa wanalipa kwa maharambee, kwa makanisa, wapi wapi, hiyo pesa watakuja kutuambia walikuwa wanatoa wapi na kama wamekuwa wamelipia ushuru.
Utaifuatilia hiyo kesi. Ndio.
Hiyo ndio imeleta umaskini katika Jamhuri ya Kenya, ya watu kuishi kuiba mali ya umma na kuitumia vile wanavyotaka.
Yeah.
Lazima ambao wametenda hayo wawajibike, na kuwajibika ni kuwajibika chini ya sheria ya Kenya ambayo inasema huna haki kumiliki mali ya haramu. Huna haki kuibia wananchi. Na kama pesa ilipotea mikononi mwako, kama wewe ni mwanasiasa ama wewe ni mfanyikazi wa serikali, unawajibika hata kama umetoka kwenye kazi.
Ndio.
Lazima
Iko hiyo ni article 226 clause 5 iko kwa katiba.
iko ndani ya katiba. Yeah.
So hizo maneno zitafanya kazi, na ndio maana tumepinga kusema kwamba wanakuja huko na baba na wengine tunataka kubadilisha katiba. Tumesema hapana. But katiba hakuna anayebadilisha mpaka mwajibike chini ya hiyo katiba.
Senator, tumeangalia bajeti hii ambayo ilisomwa juzi na CS Mbadi, na Wakenya wengi wanauliza jamani, kuna hii trilioni 1 ya interest ambayo iko pale. Hii trilioni 1 inatokea vipi?
Hii ndio madeni
Na ama deni kila siku ambayo Okiya Omtatah anasema kwamba Kenya halina deni, huku tunaambiwa kwamba tuna interest ya zaidi ya trilioni 1.
Na ile madeni gushi ndio imeleta interest.
Ndio.
Hata mwaka uliopita tulilipa shilingi trilioni 1.7.
Ndio.
Na trilioni 1 ni shilingi ni bilioni 1000.
Ndio.
Bilioni 1,000.7 tulilipa kwa madeni, na kwenye hiyo malipo trilioni 1 ilikuwa inalipa interest kwa mwaka uliopita, na nukta saba tu trilioni 700 billion ndiyo ilikuwa inalipa ile deni yenyewe.
Ndio. All right.
So kulingana na vile mambo yanaendelea, hatuwezi tukamaliza hilo deni.
Ndio.
Tutaendelea na vijukuu na vitukuu vyetu zitakuwa waking'ang'ana na hilo deni. Ndio maana ni muhimu tuseme kwamba haya majangili ambayo tulipea nafasi ya kutawala hii nchi na wakatumia hiyo nafasi vibaya kutuibia, lazima tukabiliane nao, warudishe hiyo pesa, na kama tunalipa hiyo pesa lazima tuwapige auction.
Ndio. Ndio.
Hakuna mambo ya mama mboga kwenda kuhangaika kulipa hiyo pesa.
Ndio.
Ukienda kwenye katiba kipengele cha 53 mstari wa pili mstari wa B kinasema kwamba kila mtoto ana haki ya elimu ambayo inalipiwa na serikali na elimu ya lazima.
Ndio. Yeah. Ndio.
So hata mambo ya kusema watoto wanalipa school fees haitakani kuonekana Kenya hii. Watoto uona mtoto ni mtu mpaka miaka 18.
Ndio.
So shule za primary, shule za secondary hazitakani mtu kulipa school fees. Lakini sasa hivi unaona hata ministry inatoa at school fees structure, watoto wanafukuzwa mara mtihani, watoto walipie, wazazi walipie, wafanye nini?
Walipia mtihani.
Hiyo haikubaliki.
Na na yale ambayo umeyasema Bwana Mbadi ametoka na budget ameisoma, wewe umeridhika nayo?
Hiyo budget ni budget ya wezi. Hii serikali ya majangili kufaidi majangili. So hiyo budget yao
Lakini anasema kwamba kuna taxes mpya ambazo zimewekwa pale, it is wananchi friendly.
hakuna kitu maana. Sasa hii taxes zinatakana zipunguzwe.
Ndio.
Ukiwacha mtu kwenye shimo umemsaidia vipi? Walituweka tayari kwenye shimo. Sio kutuambia tumewacha kwenye shimo, hatuongezei kuchimba hilo shimo, ni msaada gani huo? Waondoe watu kwenye shimo, warudishe pesa kwenye payslip za watu. Sasa hii watu wanalipa mishahara wana shida sana.
Yeah.
Pesa yote imekatwa.
Ndio.
Yeah. Umaskini umeingia na nchi. Kama watu hawana pesa ya kununua vitu na kuuza, utapata kwamba maskini nchi inapoteza maendeleo. Na kwa sasa hivi hata ushuru wenye wanatoza utaendelea kudidimia. Ukiangalia kusema hajaongeza ushuru.
Ndio.
Lakini ukiangalia bajeti karibu trilioni 2.5 zitabidi wakope. Na mkukopa ni ushuru wa kesho. So amairisha ushuru. Unaona? Amairisha ushuru, mwenye atakuja kulipa kama ni mimi ndio nitakuwa rais, sasa mimi ndio nitakuwa nalipa hiyo deni. Na hiyo ndio kitu wanafanya. Wanaenda kukopa pesa, wanairisha ushuru, hawajatupatia nafasi. Wanataka watoto wetu na wajukuu wetu walipe hilo deni.
Ndio.
Na hilo haitakubalika.
Na ukiangalia Mbadi ana mipango ya kukopa nje ama anataka kukopia papa ndani?
Wanasakata zao zenye huwa wanafanya. Unajua mkopo kulingana na katiba kipengele cha 220 mlango wa kwanza BC kinasema kwamba katika kila bajeti mkopo uwe kwenye bajeti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii kitu kwanza, hii kitu nani alisoma si bajeti. Alisoma statement yake ya bajeti.
Makadirio tu.
Makadirio tu.
Ndio.
Akuja alete ile bajeti yenyewe, ile appropriations bill. Na katika appropriations bill ndio inatakana iwe na hiyo deni.
Ndio.
Na hiyo deni lazima ionyeshwe inakopwa kufanya kazi gani.
All right.
Na kulingana na sheria ya Kenya huwezi kukopa kulipa mishahara, utakopa kulipa kujenga kitu kama kiwanda, barabara ama kitu ya capital investment.
Ndio. Yeah.
Tuone nini wanataka kufanya na hilo deni ndio tuweze kuridhika. Lakini kawaida yao hawaweki ile kwenye hiyo mswada. Na ukienda kwenye bunge, kwa sababu bajeti hii bajeti hailetwi kwenye Senate, kinyume cha katiba hawaletani kwenye Senate.
Ndio.
Utapata wale wabunge wa National Assembly Haja yao ni kuangalia ni nini wamepewa kwenye CDF. Hawachambui ile bajeti wakaona wizi ni vipi Wakenya wanaibiwa. Na ndio maana sisi tunapiga vita hii mambo ya CDF na hii mambo ya wabunge kupewa funds.
Ndio.
Hata ile pesa walikuwa nasema nataka wapewe Senate, but mzuri Senate tumekataa.
Ndio.
Hatutaki vitu kama CDF ingie kule.
Ndio.
Tunataka itolewe pia kwenye bunge la National Assembly ili mbunge asimamie kazi yake ya kusupervise serikali. Na kama kuna mipangilio ipangwe kwenye bajeti, kama ni shule kwenye kama kuna pesa nataka kutengwa iende kwenye maeneo bunge, iwekwe kwenye bajeti, ijulikane hii pesa inaenda kwenye maeneo bunge itafanya ABCD. Na ikifika pale mwenye atatekeleza hiyo kazi ni either governor ama ni ministry.
Yeah.
Pia mambo ya basari iondolewe, watoto waende shule bila kulipa school fees.
Ndio.
Kwa sababu hiyo basari zote wabunge wanapewa, magavana wanapewa, ma MCA wanahesabia kwenye mfuko, wananchi wanaibiwa pesa yao.
Alright.
Hawapati pesa ya kutosha. Watoto waende shule. Kazi ya mzazi ni kusema kuhakikisha kwamba mtoto amekula na anaenda shule. Yule ambaye mtoto hataenda shule atakabiliwe na sheria. Hatutaki mambo ya kusema kwamba wale wenye pesa pekee ndio watapeleka watoto wao shule. Hiyo ni kinyume cha katiba, kipengele cha 53 mstari wa B.
Alright. Okiya Omtatah, seneta, tunapofunga funga ya mwisho tu, cha kwanza rais anasema ni siku 1000 ndani ya ofisi na anaamini ya kwamba kazi anaipiga kisawasawa, yeye mwenyewe ameridhika. Na cha pili, tunapofunga, malengo yako ya 2027 umejipanga vipi? Wakenya watarajie nini? Manifesto ipo, chama kipo, and what do we expect tofauti kwa Okiya Omtatah senator anapojipanga kuingia katika kiti cha rais?
Ya 2027 nimejipanga. Kwanza niligazeti ile jopo la kuzunguka likichukua maoni ya wananchi.
Ndio.
Wamezunguka kaunti 31, imebaki kaunti 16 wamalizie.
Ndio. Alright.
Na kulingana na ripoti yao wananchi wako positive, nisimame kura na watanipigia kura.
Ndio.
Na mimi yangu ni kitu rahisi sana, ni kuhakikisha utawala wa sheria, katiba imetengwa, na kitu muhimu cha kwanza ni pesa ya umma.
Ndio. Ndio.
Ningependa kuchukua hii kutenga treasury kutoka kwa Ministry of Finance vile katiba inataka.
Alright.
Treasury isimamiwe kama Central Bank imesimamiwa na watu wa wafanyikazi wa serikali ambao ni wako huru, na minister, president na minister wake wapate watu wa kufanya policy.
Ndio. Ndio. Alright.
Kama saa hii unapata kwamba pesa iko kwenye mfuko wa serikali au ni mfuko wa rais.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana unaona penye rais anaenda watu wanaomba maendeleo.
Ndio.
Maendeleo inatakana ijadiliane kwenye bunge. So pesa lazima irudi isimamiwe na ishikwe, mamlaka ya pesa iwe kwa mikono ya wabunge.
Ndio.
Ndio mbunge akitoka useme Magarini, mbunge akitoka Buruburu ama nini Embakasi, akuje pale kwenye bunge, anataka daraja, anataka barabara, apige hoja pale, iingizwe kwenye bajeti. Ikishapitizwa pesa ipatiwe kwenye serikali, iende itengeneze ile barabara, na yeye sasa afanye supervision. Na kama ifanye hivyo, alete kwenye bunge, alete report kwenye bunge, aseme kwamba ile pesa mlipatia serikali kunijengea barabara haijafanya kazi.
Alright.
Sio kungoja tu kama wakati wa matanga ama wakati wa sherehe fulani ndio mnaanza kuomba rais, hata bwana rais tunaomba utufanyie hii, bwana rais tunaomba. Pesa si ya rais, pesa ni ya wananchi, na pesa inatakana iwe kwa mikono ya bunge, sio kwenye mikono ya rais.
Ndio.
So hilo ndio lilikuwa jambo langu la kwanza la kufanya, kusimamisha treasury kama independent organ vile katiba inataka, iwe na act of parliament yake, na sio ati treasury ni minister of finance na PS of finance.
Alright. Ndio.
Hapana, treasury isimamiwe kama bank, na kutoa pesa pale lazima iwe kwenye bajeti, lazima parliament iwe imeidhinisha pesa itoke.
Yeah, hapana. Independently. Ndio. Ndio.
Alafu control of budget lazima aweke kidole kusema kwamba hiyo kazi imetendeka, walipe.
Alright.
So hapo ndio kutakuwa na pesa. Tukishafanya hivyo, hii pesa ya kununua makanisa, hii pesa ya kununua wanasiasa, kufuruga watu akili, itaenda, maharambee kanisani itaenda.
Ya kutoa maharambee kanisani pale.
Jambo la pili ni upande wa kupiga kura. Lazima tuende kura ya digital vile katiba inataka.
Ndio.
Tupige kura mara moja, mambo ishe. Mambo ya public participation tuhakikishe kwamba imefanya kazi kulingana na vile katiba imesema, na hii nchi itaendelea kunawiri.
Ndio. Alright.
Lakini mambo ya kusema ati mambo kwenda kwenye ofisi ya serikali ndio kupata utawala, ni utajiri, itaisha. Ukitaka kutajirika, enda uza mandazi. Ukitaka kazi ya umma, jua umekuja kutoa huduma.
Ndio.
Na hiyo nataka kuifanya kulingana na misingi ya kisheria, sio kwa uwezo wangu. Ni kutekeleza tu katiba vile ilivyo.
Ndio.
Na kutoka hapo yeyote Hata itakuwa haitakuwa na maana mtu kwenda kupigana kuwa rais.
Ndio.
So unajua hii kazi ni kazi, unaenda kufanya kazi ngumu, lakini hakuna ile pesa ya kuiba kama vitu kama hizo. Na hiyo pia itafanywa kwenye makaunti.
County levels pia.
Treasury ya county pia itakuwa separated from the governor.
Iwe independent.
Iwe independent.
Ndio.
Yeah, magavana wanatumia pesa ni kama pocket money.
Wanasema Wanasema haitoshi ambao wamewekewa kwa makadirio, wanasema 405 billion haitoshi, ilikuwa ni 460 billion.
Hata kama haitoshi, lakini hata ile kidogo tumia vizuri.
Ujipange.
Ujipange naye vizuri.
Anaitwa Senator wa Busia County Okiya Omtatah. Statement yake anasema ya kwamba ukitaka kuwa tajiri wewe kauze maandazi. Kazi ya ofisi ya umma ni kazi ya wananchi. Senator, nashukuru sana kwa muda wako. Natumai kwamba next time tukikuita tutapata muda wa kutosha tujadili mengi. All the best na 2027. Anaitwa Senator Okiya Omtatah. Asubuhi ya leo tumekuwa naye ndani ya studio, dakika ni 50 ndani ya saa 2. Tukirudi story zaidi ya story.